Tunafahamu kwamba vilabu vingi hapa Tanzania vinaendelea kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Nazungumzia msimu wa 2022 2023 kwa ajili tu ya kuja kufanya vizuri kabisa kwenye msimu unaofuata. Niko na Dominic Salamba hapa, tunaenda kuzungumza naye yale yote yanayohusiana na michezo. Memorasa Sylvester anaongea, lakini nyuma ya kamera anaitwa Little Venture. Nakwenda kuzungumza na Dominic Salamba. Dominic Salamba, uko salama?
Mimi niko vizuri, sio za kwako.
Salama kabisa.
Ndio.
Sawa, tuanzie hapa kwenye maandalizi ambayo yanafanywa na vilabu sasa hivi nchini Tanzania. Tunazungumzia Simba, Yanga, Mtibwa na vilabu vingine vyote. Tukiangalia hivi vilabu vikubwa hapa Tanzania, nazungumzia Simba na Yanga. Yanga kama vile amekuwa akichukulia poa sana maandalizi ya pre-season. Msimu uliopita alienda Morocco, lakini alichukua muda mchache akarudi Tanzania, hakuwa na pre-season nzuri, lakini kwa msimu huu pia hivyo hivyo hajaenda kabisa pre-season. Unafikiri itakuwa ni maandalizi mazuri ambayo anayafanya kuelekea kwenye msimu unaofuata?
Kwanza si kwamba hawajakwenda pre-season. Kufanya pre-season haina maana mpaka uende nje ya nchi ndio kufanya maandalizi ya msimu. Unaweza ukafanyia sehemu yoyote. Tumezoea kwamba kuona timu ili iweze kujiandaa lazima iweze kwenda nje ya nchi. Sawa, huko nyuma kwa sababu tulikuwa tunakosa maeneo ambayo yalikuwa yana facility ambazo zinaweza kufanya timu iweze kupata full package. Lakini sasa hivi ukiangalia kwa eneo ambalo Yanga wanafanyia kwa maana ya Avic Town pale ni miongoni mwa maeneo ambayo ni bora, ambayo yana vitu vingi ambavyo klabu nyingi zingependa kutamani kuweza kuwa navyo. Kwa hiyo nafikiri wanafanya pre-season lakini wanafanya ndani ya nchi, na mpaka wanafanya ndani kwanza, ukisikia viongozi wao ambao walikuwa wanahojiwa watakwambia kwamba jambo la kwanza wameangalia ratiba ambayo iliyopo, lakini pia wameangalia muda ambao walimaliza mashindano, wanataka wapate muda wachezaji wao waweze kupumzika, lakini pia wakaangalia na kuna baadhi ya nyota wapo kwenye timu za taifa, kwa maana kwamba muda ambao watakuwa wapo na timu tena kwenda nje watakwenda kujigawanya, wakaona ni vema waendelee hapa hapa. Kwa hiyo msingi nafikiri wanaendelea na mazoezi yao na wako kwenye sehemu ambayo wamekuwa kizoea, ni sehemu ambayo kimsingi ina facility nyingi ambazo zikawafanya wafikie kile ambacho walikuwa wanakitaraji. Lakini pia kwa upande wa Simba tumeona wameweza kuondoka, wameenda kule Misri, lakini pia na Azam wako kule Misri wameendelea kujiandaa. Kwa hiyo kila timu inajiandaa kutokana na kile ambacho wanakifikiri kwao kitakwenda kuwa sahihi, na hasa kutokana na matakwa ya benchi la ufundi, lakini pia na mlengo au maono ya viongozi ambayo wako nayo.
Sawa, Simba jana mpaka wamefika kule Misri ni mchezo wa tatu sasa michezo ya kirafiki, lakini Young African hamna mchezo hata mmoja ambao wamecheza wa kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja.
Michezo ya kirafiki inafanyika kwa malengo makubwa matatu au manne. Jambo la kwanza, unacheza mchezo wa kirafiki kuweza kuhakikisha kwamba mwalimu anapata nafasi ya kuwaona wachezaji wapya ambao wanaingia kwenye timu, akienda kuwahusianisha na wale ambao walikuwepo. Lakini pia jambo la pili ni kwenda kutengeneza muunganiko wa timu. Jambo la tatu ni kwenda kuangalia mbinu za mwalimu, na jambo la nne kuangalia madhaifu na ubora wa timu yako wapi. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia klabu ya Simba na klabu ya Azam ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya sajili kubwa, kwa maana kwamba wana mabadiliko makubwa kwenye vikosi vyao. Lakini pia Simba wamekuwa na mwalimu mpya ambaye anaingia kwenye timu, kwa hiyo anahitaji muda wa kutosha kuweza kuangalia kikosi chake, lakini pia kuweza kutengeneza chemistry kati ya kikosi ambacho kilikuwepo na wachezaji ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo kuna wakati unahitaji mechi nyingi za kirafiki ili kuweza kujua tabia, kuweza kujua muonekano na shauku ya wachezaji wale waliopo na ambao wanakwenda kutoka. Lakini kama unavyozungumza, mpaka sasa Simba walikuwa bado hawajaweza kutangaza wachezaji gani ambao wanakwenda kuwaacha. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati ambao mwalimu anautumia kuweza kuangalia vile ambavyo wanavyo wachezaji ambao waliwakuta, lakini na hao ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mechi nyingi za kirafiki ili kuweza kujipima, lakini vile vile mechi za kirafiki hata kwa upande wa Azam pia tunaweza kuona wachezaji ambao wameweza kufanya, lakini kwa ujumla wake mechi za kirafiki zinakuwa zinafanyika kwa manufaa ya benchi la ufundi ndio ambao wanakuwa wanafanya ili kuweza kuangalia kipi wanakihitaji, kipi kinapungua na kipi kiweze kuongezeka. Na kuna wakati unaweza kuzitangaza au usiweze kuzitangaza. Lakini ukiangalia kwa upande wa klabu ya Yanga, wao sehemu kubwa kikosi chao ni kile kile, wameongeza maingizo machache ambayo yanakwenda sio kubadilisha rhythm ya timu, isipokuwa kwenda kuongeza kitu cha ziada kwenye timu. Kwa hiyo mpaka sasa kwamba endelea na mazoezi na bado muda wanao wa kutosha, sio lazima pengine uweze kuanza na mechi. Simba ameanza na mechi ili kuweza kumpa nafasi mwalimu kwa sababu ni mwalimu mpya, lakini unaweza ukaanza kutrain kwa maana kuweza kuangalia utimamu wa wachezaji, kuweza kuangalia pumzi za wachezaji na baadaye kutengeneza muunganiko, then ukaja kuhitaji mechi. Kwa hiyo nafikiri yote ni mipango ambayo inakuwa inapangwa kwa mujibu wa benchi la ufundi na malengo ambayo anakuwa nayo kwenye timu husika.
Kuna athari gani ya wachezaji kuingia nusu nusu kwenye pre-season?
Athari iliyopo manake utakwenda kukosa kupata ile fitness level ya jumla, uwiano ya utimamu wa wachezaji, kwa sababu kama wengine watakuwa wameanza mapema, maana yake watakuwa tayari wameingia kwenye mfumo, na wale ambao wanakwenda kuchelewa sasa itategemeana walivyoondoka. Lakini kama klabu nyingine kwa soka la kisasa, wachezaji wengi wanapokuwa wanakwenda mapumziko wanakuwa wanapewa program na walimu, kwa maana wa viungo, unapokwenda hakikisha unafanya 1 2 3 4 5, unapokuja unaingia kwenye rhythm ya timu. Lakini kiujumla ni vizuri kuwa mnaweka pamoja ili kile ambacho mnakwenda kukianza mnakuwa mnakianza kwa uwiano ulio sahihi na kwenda kutengeneza utimamu ambao utakuwa na uwiano kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine.
Naweza nikasema kwamba Young Africans sasa hivi imekuwa na thamani kubwa sana kwenye kuzidi vilabu vingine hapa Tanzania kutokana na donge ambalo walipata jana kwa mdhamini wao SportPesa.
Iko ni kweli unaweza ukazungumzia, sababu ukiangalia mpaka saizi ndio klabu ambayo imetangaza kuwa na mkataba mkubwa ambao wamekuwa nao kwa mwaka wanapata takriban bilioni 4, sio kitu cha kawaida. Huko nyuma tulikuwa hatujazoea vitu kama hivi, naweza kukuta miaka ya nyuma tulikuwa tunakuta bilioni 4 ndio budget pengine ya kuendeshea klabu msimu mzima, lakini bado wana mkataba na Azam, na Azam Media wana mkataba nao, bado wana NBC na watu wengine. Hii yote inakuja si kwa bahati mbaya, kutokana na mipango ambayo wameweka kujiwekea, lakini kuwa na mazingira au kuwa na mifumo ambayo inakwenda kushawishi wawekezaji au watu wadhamini waweze kuingia. Huko nyuma timu zetu zilikuwa ni kama timu za, yani ni ridhaa, zilikuwa timu ambazo huwezi kuweza kujua actually kwamba kitu gani kinapatikana kwa mwaka, kuna labda kuna asset zipi. Lakini sasa hizi baada ya kubadilisha utaratibu na kuingia kwenye mifumo ya kisasa, maana yake timu zinakuwa zina uwezo wa kuweza kuvutia watu, sababu inakuwa inaonekana wanaweza kwenda kuingiza kitu gani, wakapata kitu gani, wakatumia kitu gani na faida iko wapi. Kwa hiyo nafikiri huu ni mwanzo. Kwa hiyo timu zetu nafikiri huko kuelekea zinakwenda kwenye mabadiliko makubwa hasa kiuchumi, na hasa ukizingatia kile ambacho wanacho nje ya uwanja. Mashabiki ambao wako nao, klabu ya Yanga imekuwa ndio ambayo ina mashabiki wengi. Utakuwa ni shahidi kwamba katika misimu iliyopita ndio wamekuwa wanaongoza kuwa na idadi kubwa ya washabiki ambao wanaingia viwanjani kutokana na takwimu ambazo zilikuwa za bodi ya ligi. Kwa hiyo kile ni moja sababu ambayo inapelekea wadhamini au watu wengine waweze kufikiria kuja kuwekeza kwenye klabu. Kwa hiyo nafikiri kile ambacho wamekifanya, ukubwa wa klabu yao na wingi wa mashabiki ndio unapelekea mashabiki au watu wengi wadhamini waweze kutamani. Lakini pia sisi ambao wameweza kuianza ya kuwa wanatoa jezi kwenye kila mwisho wa msimu na mwanzo wa msimu kwenda kutoa jezi mpya, na watu wameweza kuona kile ambacho kinafanyika, gharama zile jezi na ambavyo zinakuwa zinanunuliwa. Kwa hiyo watu wengine wanaingia kwenda kwamba kumbe ni klabu ambazo kama utakwenda kujitangaza, maana yake sehemu kubwa Tanzania watakwenda kuona bidhaa zako na kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo wa kile ambacho umeweza kukianza kuelekea kwenye mabadiliko ya kwenda kutoka kwenye soka la kawaida kwenda kwenye soka la kisasa.
Sawa, Simba pia wameingia na nani ubia na mdhamini wao ambao ni Mbet, lakini hawakutambulisha kwamba wameingia kwa muda gani, lakini pia watapokea kiasi gani. Imekuwa tofauti kama kwa Young Africans ambacho walikifanya jana. Unafikiri ni sahihi kwamba kilabu kama Simba kuacha kuambia mashabiki wao kwamba tunapokea kiasi fulani kwenye udhamini wa mtu fulani, hiyo iko sahihi au imekaa vizuri?
Sio lazima kuweza kutangaza kile ambacho pengine umeingia mkataba, lakini kuna wakati ni vyema pia ukatangaza, kwa maana kuweza kutoa alert kwa watu wengine kwenda kwamba kumbe kitu kina thamani. Ujue moja ya faida ya kutangaza ni kwenda kuonyesha watu wengine kwamba hiki kitu kina thamani na hiki kitu kinaweza kufanya watu wengine wakaja kuwekeza. Kwa mfano leo hii baada ya Yanga kutangaza kwamba wanaingia mkataba ambao utakuwa na thamani ya bilioni 12 kwa miaka mitatu, maana yake hata mwekezaji mwingine anaposikia anaona kwamba kumbe pale pana biashara, kwa sababu mtu hawezi kuwekeza bilioni 12 alafu ategemee kwenda kupata hasara. Maana kama anaweza kuwekeza bilioni 12 ndani ya miaka mitatu, maana kuna faida ambayo inakwenda kupatikana. Kwa hiyo wanakwenda kuamsha na kwenda kuonyesha kwamba hiki kitu kina thamani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ni vema kuweza kutangaza ili kuweza kuvutia wale ambao pengine walikuwa nafikiri kwamba mchezo wa mpira wa miguu Tanzania hauna thamani. Lakini kwa upande mwingine Simba pengine wao waitangaza tu, lakini hatukufahamu ni mkataba ambao utakuwa na miaka mingapi na kiasi gani. Pengine huwezi kujua kutokana na mambo ya kimikataba au kutokana na mambo ya kibiashara ambao walikuwa wameingia. Lakini mwisho wa siku tumeweza kuona wakiwa wanavaa jezi za Mbet katika safari yao kuelekea kule Misri na hata kwenye baadhi ya michezo ya kirafiki na mazoezi pia.
Inaweza likawa dau kubwa sana kuzidi la Yanga.
Sasa iko ni mpaka tuweze kuthibitisha, lakini kuanza kufikiri tu itakuwa ni ngumu, kwa sababu kile ambacho unakizungumza mpaka kimezungumzika. Kwa hiyo tena nafikiri wana management, na kama wataenda kuna haja ya kuweza kwenda kutangaza, watu waweze kujua, tutakwenda kuweza kujua, na kama itakuwa ni dau kubwa, maana yake ni shauku na inakwenda kuvutia watu wengine waamini kwamba katika mpira wetu unaendelea kukua. Kwa hiyo nafikiri mimi ni kitu kizuri ambacho kinakwenda kutoa changamoto kwa wawekezaji waje kuwekeza kwa timu zetu, ili baadaye tupate timu ambazo zitakuwa zina nguvu kubwa kiuchumi na kuweza kuleta ushindani ambao ni mkubwa kwenye ngazi ya kimataifa.
Unazungumzaje pia Usajili ambao wanaendelea kufanya Coastal Union kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja.
Sajili za msimu unaokuja zimekuwa ni nzuri, si tu kwa Coastal Union, timu nyingi kwa mara ya kwanza tumeweza kushuhudia wachezaji wengi wakiwa kigeni wakisajiliwa kwenye vilabu vya kati. Huko nyuma tulikuwa tumezoea wakati kama huu ni Simba, Yanga na Azam ndio unaweza kusikia majina kutoka Uganda, kutoka Kenya na sehemu nyingine. Lakini katika msimu unaweza kuona timu kama Coastal Union, timu kama Singida Big Star, timu kama Geita na nyingine, Polisi Tanzania ambao walikuwa wanachukua wazao tu, leo wanaingia kwenye kuchukua wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo maana yake mpira wetu umeanza kuwa na thamani, maana yake pesa imeanza kuonekana na watu wameweza kuamua kuja kuwekeza kwenye mpira. Kwa hiyo nafikiri ni kiashiria kizuri kwenda kwenye mafanikio, lakini si hivyo tu, maana yake tutakwenda kushuhudia ligi ambayo itakuwa ina ushindani, kwa kila timu itakuwa imekamilika. Kwa hiyo hata bingwa ambaye anakwenda kupatikana atakuwa bingwa ambaye amepitia kwenye mazingira magumu ya ushindani na hata kwenda kwenye michuano ya kimataifa atakwenda kutuwakilisha vyema.
Hatuwezi tukasema moja kwa moja kabisa kwamba hivi Yanga labda ataenda kuchukua msimu unaokuja kwa sababu ana kikosi kizuri, ama Simba anaenda kuchukua moja kwa moja, ama Azam anaenda kuchukua moja kwa moja kwa sababu tumeona sajili ambazo anazifanya ni sajili ambazo ni kubwa sana. Kwa utabiri wako, labda unamtazama bingwa anayekwenda kuchukua msimu wa 2022 2023 atakuwa ni nani?
Ni swali gumu kama ulivyozungumza mwenyewe, umeanza kuzungumza hapa, umetaja Simba, umetaja Yanga, umetaja Azam. Kwa hiyo kila timu ina kitu ambacho cha tofauti. Azam msimu huu tumeona nguvu ambayo walifanya, wamechukua wachezaji bora wa viwango vya juu, wako pale Chamazi, wanaendelea na mazoezi, wako nje ya nchi. Ukiwaangalia Simba wanakwenda kuchukua wachezaji ambao tayari wamethibitisha hawaji kujaribiwa. Ukiwaangalia Azam na Yanga, lakini pia Singida unaweza kuona kile ambacho walikifanya kwenye ligi msimu uliopita, lakini bado wameendelea kusajili. Ukiwaangalia Singida Big Stars hao wanakuja, kuna Geita. Kwa hiyo nafikiri utakwenda kuwa ni msimu ambao ni wa ushindani na hauna guarantee. Yeyote ambaye atakwenda kujiandaa vizuri, yeyote ambaye atakwenda kuchanga zake vizuri, ndio ana nafasi kubwa kwenda kuchukua ubingwa. Lakini mwisho wa siku ligi inakwenda kuanza, Yanga akiwa ndio bingwa mtetezi wa kombe la msimu uliopita.
Sawa, shukrani sana Dominic.
Nashukuru sana.
Nilikuwa na Dominic Salamba ambaye nimezungumza naye hapa kupitia Laxy TV. Amezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na soka la Tanzania, lakini pia amezungumzia kuhusiana na pre-season, maandalizi yote kwa timu zote ambazo zinakwenda kushiriki ligi kwa msimu wa 2022 2023. Endelea kufuatilia Laxy TV kwa habari mbalimbali za kimichezo. Naitwa Memorasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo Little Venture.
Majirani!